Me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda.
Sandra, Winnie tayari wamepatikana na kwa namna wanavyoingia inaonekana kama King ndiye aliyewaleta hapo. Kazi ni nzito kinomanoma. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi uweze kuvifahamu, lakini kabla ya yote ujio wa polisi tayari umewadia hapo. Lakini kumbuka bado kuna vita nzito sana, hasa kwa upande mzima wa King pamoja na Zumba ambao tayari wameshakwisha kuvurugana, yani wameshakwisha kugombana. Manake tayari kwa upande mzima wa King kashajua kwamba amezungukwa. Sasa tuzungumzie mazingira ya hapo nyumbani kwa sasa ambapo rasmi polisi wamekuja. Najua swali kubwa ambalo huenda ukawa unajiuliza kwamba je, polisi ni kitu gani ambacho wamekifuata hapo? Ni kipi ambacho wamekifuata hapo nyumbani? Je, wamekuja kumkamata Sandra? Wamekuja kumkamata Tina? Au wamekuja kumkamata Suzy? Au wamekuja kumkamata King? Sasa nimemtaja Tina hapa kidogo nivujishe siri, kwa sababu tayari Tina kashapeleka kesi zote kule kwa upande mzima wa polisi. Kwa hivyo kwa upande mzima wa namna ambavyo kesi inavyokwenda, maana yake Tina ndiye ambaye amesuka huo mchongo, na kama ilivyosadikika ni kwamba imefika muda wa mwisho tena kuweza kuhakikisha anawakamata hawa, anawapa pigo lingine kama alivyoahidi. Sasa kumbuka ni kwamba mchakato mzima wa kuweza kuwateka hawa watu aliweza kuwarekodi wakati ukifanya mazungumzo. Tina aliwarekodi ile siku, kwa hivyo ushahidi wote anao. Nikualike moja kwa moja, najua una hamu sana kubwa ya kujua kwamba anayekuja kukamatwa hapo ni nani, yupi ambaye anayekuja kukamatwa hapo rasmi, au polisi wamefuata nini hapo. Na imani kubwa sana una hamu ya kuweza kufahamu hayo yote, lakini nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao tutakufahamisha yote, na hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia vitu vingi sana. Kama ni lako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tamthilia hii huwa inapatikana katika channel ya Sandra Films, ambapo huwa inarushwa kila baada ya siku moja. Yani leo tunapumzika, alafu kesho inapostiwa majira ya saa 4 na dakika 30. Hapo ndipo ambapo huwa inapostiwa rasmi. Lakini hapa sisi Bongo Movie Network, siku ambayo inakuwa ni mapumziko, basi huwa tunatokea kuweza kukufahamisha juu ya kile ambacho kinachojili, au tuzungumze hapa sehemu ya comment, ambapo huwa tunazungumza vitu vingi sana. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi unaweza comment hapo chini chochote kile ambacho unahisi kwa upande wako kinakuvutia sana, au sini ambazo wewe unazipenda kupitia tamthilia hii ya Love Me Again. Kisha nikualike sasa tuweze kwenda kwenye jambo letu ambalo ni la uchambuzi, hasa nikikufahamisha matukio mengi zaidi. Moja kwa moja tumeweza kuona ni kwamba kwa upande mzima wa John na mawazo sana. Kisha Suzy kaja. Suzy kafika pale akamwambia vitu vingi sana, wakati huo John akiwa haoni la maana sana. Lakini japokuwa kaongea naye na kamfariji, lakini mwisho wa siku Suzy kamaliza, yani kafanya finalization, tunaita labda kuconclude. Akasema kwamba John ni wa Suzy milele na milele, hata kama akienda kaburini, hata kama akifariki, bado jina la John Suzy ataliimba sana sana. Kwa hivyo hii iliashiriwa hivyo, japokuwa kwa upande mzima wa John hakutaka kutia neno, alishilizia tu kufikiria sana, mwisho wa siku akakausha tu. Wakati huo akaendelea kuwaza kwamba je, kwa wakati huu kwamba Sandra atakuwa wapi, atakuwa wapi Sandra. Sasa Sandra naye ana mawazo sana. Kwa upande Sandra na yeye ana mawazo kule aliko, japokuwa tunafahamu kabisa kwa mara ya mwisho ni ile alikimbia msituni na nini. Kwa hivyo wakati Zumba alipomchukua pale pamoja na Tina, basi walikwenda kumtupa mle polini. Sasa kuna matukio ambayo hayajaunganishwa hapo kwa upande mzima kuweza kujua kwamba ilikuwaje kuwaje. Sasa wakati huo tumeweza kuonyeshwa Zumba akilumbana na King, kisha kumuita Bob Marley, ameweza kulumbana, lakini mwisho wa siku hawakufikia mwafaka. Yani maana yake ni kwamba wameishia kulumbana, mwisho wa siku ni kwamba ikaonekana kwamba aliuzwa, King kauzwa. King kauzwa kwa sababu ya vipande vya pesa, kwa sababu kamwambia pale Zumba kwamba mtu akinipatia pesa zaidi basi lazima niweze kumgeuka. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kafanya mchezo wake, kacheza kinomanoma. Sasa wakati huo King akizurura pale mtaani msituni, kabahatika kuweza kumuona Winnie. Winnie alikuwa ametupwa pale na King. Sasa wakati huo ametupwa, ikabidi waungane kuweza kumtafuta Kuweza kumtafuta huyo ambaye ni Sandra. Sasa nikurudishe nyuma kwenye tukio la nyuma ambalo waliweza kumuona King alikuwa pale. Hii ikimaanisha kwamba ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anamtafuta Sandra. Sasa kuna vitu vya kunoti hapo kwamba inakuwaje kuwaje na alijuaje kama yupo huku. Kwa hivyo hapo moja kwa moja kesi bado ni ngumu, lakini kwa upande mzima wa Sandra, kwa maelezo ambayo ameshakwisha kuambiwa na King, King kajitetea kawaambia kwamba alikuwa amekuja kuwatafuta kwa sababu yeye anajali kuliko John. Kwa hivyo moja kwa moja wakati huo John watakaporudi hapo itaonekana kwamba John hajali, manake John ataonekana kama vile hajali na nini, atabakia tu nyumbani, lakini King ndio ataonekana kama mtu ambaye mwenye juhudi na jitihada ambaye amepambana kuweza kuhakikisha anampata Sandra. Hapo kazi itakuwepo kweli kweli, na hapo itakuwa ni point pia kwa upande mzima wa Suzy kuona kwamba kwa upande mzima wa King wa John hana thamani kwa hao hana thamani kwa upande mzima wa Sandra. Sasa kazi bado ipo, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Sandra ana ujauzito wa John. Kumbuka Sandra ana ujauzito wa John, hapo bado kazi ni ngumu. Sasa ni kipi polisi wamekuja hapo? Polisi wamekuja kufuatilia taarifa za kupotea, kwa sababu wamepata taarifa kwamba kuna mtu amepotea hapo. Kwa hivyo wamekuja kupata taarifa za kamili ni kusudi waweze kufanya uchunguzi kwenda kuweza kuona kwamba ni yupi au ni nani aliyefanya hicho kitendo cha upoteaji au aliyehakikisha, aliyesababisha haya yote kujili. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza hapo, watu tunazungumza uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata muda na pindi tunapotoa episode mpya, hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, hasa kwa kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Basi kwa siku ya leo nichukue nafasi hii kuweza kusema sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, lakini pia nirudie kwa kusema kwamba hii hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Hii ni sehemu pekee ya uchambuzi, lakini movie kamili huwa inapatikana kwenye channel ya Sandra Films, lakini hapa Bongo Movie Network ni sehemu pekee ya uchambuzi. Sema sina ziada, tukutane katika hatua inayofuata hiyo kesho majira ya saa 4 na dakika 40 na dakika 30, muda mzuri kabisa. Leo mapema saa 4 na dakika 30, kuwa makini, kuwa attention. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Suzy anasikika akiita tu John, kitu ambacho hatujui kwamba John amepotana nini huko ndani. Lakini haya yote hata yeye pia hajui kilichoendelea, lakini huenda aidha alipewa taarifa kwamba Tina anakwenda kumfanyia kitu fulani John. Sasa kwa nini anawaza sana? Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli, huku kwa upande mzima wa Sandra amemkosa mdogo wake Winnie, kamkosa kabisa. Lakini pia kwa upande wa King pamoja na Suzy vita ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito. Nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii kamili inapatikana kupitia chaneli ya Sandra Films. Lakini pia siku kamili ya kuruka ni pindi inapotolewa tu baada ya siku moja. Siku ya pili inatoka majira ya saa 4:30 kila siku mapema kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande mzima wa utoaji wa tamthilia hii, je, una maoni gani kuhusiana na ratiba hii ambayo huwa inaendeshwa? Je, ni nzuri au wewe umeipenda au iongezwe au unatamani iwe inarushwa kila siku? Basi tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi hapa tutazungumzia uchambuzi sasa, na leo tupo na tamthilia hii ya Love Me Again. Leo sasa tutazungumzia mambo mengi kwelikweli, hasa kitu cha msingi nikikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo walivyotoroka wakafika kwenye kimto fulani hivi wakakimbia na nini. Mwisho wa siku wakati hayo yanajiri ni kwamba alimuona Sandra, aliweza kumuona, alimuona King pale na akamuita, japokuwa inafahamika kabisa kwamba King alimuona Sandra wakiwa na Winnie, lakini pia wote waliwaona. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata King alikuwa anawaza kwamba ni kitu gani atakachokifanya hasa kuweza kuhakikisha kwamba anamuelezea Sandra aweze kumuelewa, kwamba atamuelezeaje, yani namna gani ambavyo atamuelezea aweze kumuelewa, kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli na kuwaza kinomanoma kazi kweli kweli. Sasa wakati huo amefanikiwa kutoroka, lakini bado mambo ni yale yale hapa katika upande mzima wa namna ambavyo hasa walivyo hasa namna ambavyo mambo yalivyobadilika wakati Sandra ametoka pale ameelekea kutafuta usafiri pale pale, hafla akakutana na pikipiki. Yule pikipiki bana, baada ya kuambiwa kwamba pale kuna mtu twende tukamchukue. Unajua kuna kitu fulani hivi ambacho hujakielewa hasa kwa bodaboda. Bodaboda wapo makini sana, wakiona kuna mazingira ambayo hawayaelewi. Kwa mfano pale kawaida ni kwamba bodaboda sababu za yeye kuweza kuondoka pale au kukataa kwenda kumfata yule, unaweza kuwa unalaumu kwa nini hakwenda kumfata. Bodaboda sababu za kwenda kumfata pale ni kwa sababu na yeye pia usalama wake, kwa sababu hii michezo ipo, anaweza akaenda kule akakutana na wauni wakamnyang'anya pikipiki. Kwa hiyo yeye anaona usalama wake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoona ni kwamba kaona ni vyema aweze kufanyaje, aweze kuahirisha, aweze kuwa alivyoona kwamba mazingira haya mbona kama ni ya hatari, kwamba mtu hawa wanakimbia kimbia na nini hapa, mazingira hayako sawa. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kutimka, aweze kusepa. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba Sandra wakati anapomkosa kule, atakapokuja huku usafiri hakuna tena. Sasa anapoelekea nyumbani tena kuna majanga. Je, ni majanga gani hayo? Basi nitakujuza. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokufahamisha, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unaendelea kufurahia na kuenjoy kinoma noma. Sasa mambo ni mengi na mambo ni mazito kama nilivyokujuza, kama ulivyoona, ama hakika hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukijaribu kuangalia kuna vitu vya kunoti hapa katika upande mzima wa King pamoja na Suzy. Suzy yeye yupo tayari hata kumuua Sandra kwa sababu yeye anatamani aweze kumuua Sandra ili John akose mtu wa kudate naye, mwisho wa siku ndipo iwe rahisi Suzy kuweza kumpata. Hiyo ndio mipango yake, kitu ambacho kama ukweli ukija kufahamika basi inawezekana ni hatari zaidi. Kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Sandra ameweza kumjua huyu ambaye ni King ni mtu gani kwa sasa. Hapo hakuna swali ya mtume, yani kwamba kuna namna eti anaweza akamshawishi tena, ni ngumu sana. Lakini sasa kuna jipya ambalo limeibuka tena kwamba tena upya kwa upande mzima wa Winnie ametekwa tena, lakini sasa ametekwa na mtu mwingine. Kwa hivyo hapa pia Sandra atahisi moja kwa moja kwamba aliyemteka ni King. Kwa hivyo Sandra hata kama akirudi hatomuelewa kabisa John, hatomuelewa kabisa King. Kwa hivyo katika hatua itakayofuata atamfuata King na kuweza kumweleza kwamba hakikishe anamleta Sandra, na moja kwa moja hakikisha anamleta Winnie. Sasa moja kwa moja King naye pia itabidi aweze kumuonyesha Sandra kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hivyo itabidi aanze kupambana, aanze kumwambia, ataanza kumuhisi kwamba huyu, ataanza kumuhisi huyu, ataanza kumuhisi Suzi ndiye aliyesababisha hayo yote. Kwa hivyo vita mpya inakuja kuanza. Vita mpya kati ya King pamoja na Suzi inakuja kuibuka upya, kwamba hawa lengo la King itakuwa ni kwamba anataka kuweza kumthibitishia kwamba hana makosa au hakudhamiria au lengo zima lilikuwa ni yeye amekuja kuwaokoa. Lakini cha ajabu ni kwamba wameungana, aliwaona wakiungana, na mwisho wa siku kwa upande mzima wa King alienda kuwafokea wakina Zumba na nini, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Lakini sasa kuna kichwa kwa noti kingine ni kwamba kwa upande mzima wa Tina kachukua ushahidi, alikuwa anarekodi kikao chao alichokuwa anajadiliana. Manake hata kama mbeleni mambo yakija yakabadilika kwamba King akaja akabahatika akampata huyo ambaye ni Sandra, lazima, lazima tu atamuonyesha hizo clip na mambo yatarudi upya upya. Mambo ni mazito kweli kweli. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha tudondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwamba je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona? Je, unaendelea kuenjoy kwa namna ambavyo movie hii inavyoruka? Tujuze hapo kwenye comment. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kudondosha maoni yako. Kama nilivyokujuza hapa, tunakwenda kutazama uchambuzi. Sasa katika kile kipengele nitakufahamisha ni kwamba yapi yaliyojiri huko kwa John ni kwamba kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba Semeni hayupo, ameachana na Mr. Tano. Tano na yeye ni mtu mwenye stress, anaenda kulala huko mahotelini, kulala na yule mchumba wake na Zumba. Kwa hivyo hapo nyumbani pako free sana. Kwa hivyo ndio maana nani huyu ambaye ni Tina kaja huko moja kwa moja kuweza kufanya. Sasa alichokuja kufanya huko huyu ambaye ni alichokuja kukifanya huyu Tina ni kuja kutoa ushahidi wa kule kilichotokea. Kwa hivyo ndio kitu kikubwa alichokuja kukifanya, kaja kutoa ushahidi. Kwa hivyo wakati haya yote yanajiri ni kwamba huko ndani mambo ni mazito, atakapoenda Suzi hatueleweka kabisa. Suzi anasikika akiita tu John, kitu ambacho hatujui kwamba John amepotana nini huko ndani. Lakini haya yote hata yeye pia hajui kilichoendelea, lakini huenda aidha alipewa taarifa kwamba Tina anakwenda kumfanyia kitu fulani John. Sasa kwa nini anawaza sana? Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli huku kwa upande mzima wa Sandra amemkosa mdogo wake Winnie, kamkosa kabisa. Lakini pia kwa upande wa King pamoja na Suzi vita ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito. Nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii kamili inapatikana kupitia chaneli ya Sandra Films. Lakini pia siku kamili ya kuruka ni pindi inapotolewa tu baada ya siku moja, siku ya pili inatoka majira ya saa 4:30 kila siku mapema kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande mzima wa utoaji wa tamthilia hii, je, una maoni gani kuhusiana na ratiba hii ambayo huwa inaendeshwa? Je, ni nzuri au wewe umeipenda au iongezwe au unatamani iwe inarushwa kila siku? Basi tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi hapa tutazungumzia uchambuzi sasa, na leo tupo na tamthilia hii ya Love Me Again. Leo sasa tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa kitu cha msingi nikikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo walivyotoroka wakafika kwenye kimto fulani hivi wakakimbia na nini. Mwisho wa siku wakati hayo yanajiri ni kwamba alimuona Sandra, aliweza kumuona, alimuona King pale na akamuita, japokuwa inafahamika kabisa kwamba King alimuona Sandra wakiwa na Winnie, lakini pia wote waliwaona. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata King alikuwa anawaza kwamba ni kitu gani atakachokifanya hasa kuweza kuhakikisha kwamba anamuelezea Sandra aweze kumuelewa, kwamba atamuelezeaje, yani namna gani ambavyo atamuelezea aweze kumuelewa, kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli na kuwaza kinomanoma kazi kweli kweli. Sasa wakati huo wamefanikiwa kutoroka, lakini bado mambo ni yale yale hapa katika upande mzima wa namna ambavyo hasa walivyo hasa namna ambavyo mambo yalivyobadilika wakati Sandra ametoka pale ameelekea kutafuta usafiri pale pale, ghafla akakutana na pikipiki. Yule pikipiki bana, baada ya kuambiwa kwamba pale kuna mtu twende tukamchukue. Unajua kuna kitu fulani hivi ambacho hujakielewa hasa kwa bodaboda. Bodaboda wapo makini sana, wakiona kuna mazingira ambayo hawayaelewi. Kwa mfano pale kawaida ni kwamba bodaboda sababu za yeye kuweza kuondoka pale au kukataa kwenda kumfata yule, unaweza kuwa unalaumu kwa nini hakwenda kumfata Bodaboda sababu za kwenda kumfuata pale ni kwa sababu na yeye pia usalama wake, kwa sababu hii michezo ipo, anaweza akaenda kule akakutana na wauni wakamnyang'anya pikipiki. Kwa hiyo yeye anaona usalama wake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoona ni kwamba kaona ni vyema aweze kufanyaje, aweze kuahirisha, aweze kuwa alivyoona kwamba mazingira haya mbona kama ni ya hatari, kwamba mtu hawa wanakimbia kimbia na nini hapa, mazingira hayako sawa. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kutimka, aweze kusepa. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba.